Mathayo 7:21.
Matthew chapter 7 and verse 21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven will enter.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
1 John chapter 5, verses 16 and 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:16-17 inasema, mtu akimwona ndugu yake akitenda dhambi isiyo ya mauti, inampasa aombe, naye Mungu atampa uzima mtu huyo.
If anyone sees his brother committing a sin not leading to death, he shall ask, and God will forgive and give life to those who commit sin not leading to death.
Ninamaanisha wale ambao dhambi yao si ya mauti. Iko dhambi ya mauti, sisemi kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo.
There is a sin leading to death. I do not say that he should make request for this. All unrighteousness is sin, and there is a sin not leading to death.
Jambo lolote lisilo la haki ni dhambi, lakini iko dhambi isiyo ya mauti. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Wathesalonike wa kwanza 4:16-17 inasema, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu.
Dear brothers and sisters in Christ, 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17 says, For the Lord himself will descend from heaven with a shout and the voice of the archangel and with the trumpet of God.
Nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza.
And the dead in Christ shall rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and thus we shall always be with the Lord.
Baada ya hilo, sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
This verse is about our longing for Lord's second coming, coming in the air.
Mstari huu unatuelezea tamanio letu kwa kurejea kwa Bwana akiwa hewani.
The final trumpet sounds of the whole world, and the Lord will come in the air with his glory.
Tarumbeta ya mwisho italia duniani kote, na Bwana atakuja hewani kwa utukufu wake. Watu ambao walikufa wakimwamini Bwana watafufuliwa na kisha watashiriki katika mwili wa ufufuo, hata kama miili yao ya kidunia ilishaoza.
Those who have died believing in the Lord will be revived and participate, taking on the resurrected body, though their physical body had already decayed. Those believers who are alive will be caught up in the air in a moment and will participate in a wedding banquet with the Lord.
Waumini ambao bado wako hai watanyakuliwa hewani kwa muda mfupi na kisha watashiriki katika karamu ya harusi pamoja na Bwana. Na baada ya pale kutakuwa na michafuko mikubwa duniani kwa sababu watu wengi watatoweka kwa ghafla.
Then there will be a great chaos on this earth, since so many people will suddenly disappear. Matthew chapter 24 verses 40 to 41 says, And there shall be two men in the field, one will be taken, and one will be left.
Mathayo 24:40-41 inasema, watu wawili watakuwa shambani, naye mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wanasaga pamoja, naye mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa.
Two women will be grinding at the mill, one will be taken, and one will be left. How shocked will the people that will be remaining on this earth be, since people around them will suddenly just disappear?
Watajazwa na hofu watu hawa ambao watabakia duniani, kwa sababu watu karibu nao watanyakuliwa kighafla.
Those who do not believe but have heard the gospel will lament, saying, The preacher's words were true.
Watu ambao hawakuamini hata kama walisikiliza Injili watasikitika na waseme, maneno ya wahubiri ilikuwa ni kweli, kwa nini sikuamini?
Why didn't I believe them? And many will be in confusion.
Na wengi watachanganyikiwa hivyo.
But those who will feel most tragically are people who attended church believing in the Lord, but are still left on this earth.
Lakini watu ambao watahuzunika zaidi ni watu ambao walishiriki makanisani wakaamini Bwana, lakini bado walibakia duniani.
They certainly know about the second coming of the Lord, the 7-year great tribulation, and about heaven and hell, and they thought they would be saved, but they were not caught up in the air.
Kwa hakika walijua kuhusu kurejea kwa Bwana, miaka 7 ya dhiki kuu, na kuhusu mbingu na jehanamu, na waliwazia kwamba wameokolewa, lakini hawakunyakuliwa hewani.
Then their fear and misery will be beyond description.
Na kisha uoga na huzuni yao itapita kuelezeka.
Please imagine you are in that situation.
Hebu imagine ni wewe uko katika hali kama hiyo, utakuwa na hofu kiasi gani?
How dreadful you'll be. You know about the 7-year great tribulation and hell.
Unajua kuhusu miaka 7 ya dhiki kuu na jehanamu.
If you think you are in the tribulation and you are going to hell, how miserable you'll be.
Ukiwazia kwamba ni kama uko kwenye dhiki hiyo na unaelekea jehanamu, utakuwa na huzuni kiasi gani?
Why then will this kind of thing happen?
Na mbona jambo kama hili litendeke wakati huo?
It is because they did not know they would not be saved just by calling Lord, Lord.
Ni kwa sababu hawakujua ya kwamba hawataokolewa kwa kuita tu Bwana Bwana, lakini ilibidi watimize wokovu kikamilifu, hata kama walijua hawakuamini.
But they must have the proper qualifications to be saved, even if they knew they didn't believe. Today, we will be continuing from the last session.
Leo tutaendelesha kutoka kwenye kipindi kilichopita.
I will tell you about the sins leading to death and the situations of those who say they believe but cannot actually be saved.
Nitawaelezea dhambi za mauti na hali ambazo wale wanasema wanaamini lakini hawataokolewa.
I pray in the name of the Lord that you will keep the message in your heart and most assuredly be saved and enjoy eternal life.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba utatunza ujumbe huu moyoni mwako na kwa hakika utaokolewa na ufurahie uzima milele.
Viewing audiences.
Watazamaji wapendwa, katika kipindi kilichopita nilizungumzia dhambi ya kwanza kati ya dhambi za mauti, ambayo ni kukufuru, kunena na kusimama kinyume na Roho Mtakatifu.
In the last session, I told you about the first sin among the sins that lead to death, which was to blaspheme, speak against, and stand against the Holy Spirit. Blaspheming, speaking against, and standing against the Holy Spirit are words and actions that go against the works of the Holy Spirit or hinder God's works from being accomplished.
Kukufuru, kusimama na kunena kinyume na Roho Mtakatifu ni maneno na matendo ambayo yako kinyume na kazi ya Roho Mtakatifu ama kuzuia kazi ya Mungu isitendeke.
Unlike the case of unbelievers persecuting the church, it is about those who say they have faith and who know the truth but oppose the works of God with evil words and actions.
Hii ni tofauti na hali ya wasioamini wakitesa kanisa. Inahusu watu ambao wanasema wako na imani na wanajua kweli, lakini wanapinga kazi za Mungu kwa maneno maovu na matendo maovu.
Even today, some people, with their words and actions, blaspheme the works of the Holy Spirit that are taking place in the name of the Lord.
Hata leo baadhi ya watu ambao kwa maneno yao na matendo yao wanakufuru kazi ya Roho Mtakatifu ambazo zinatendeka kwa jina la Bwana.
Witnessing diseases and infirmities healed and demons driven out, they still say that those performing the works of the Spirit are demon-possessed or that they are the works of Satan.
Kwa kushuhudia magonjwa na maradhi yakiponywa na mapepo akifukuzwa, bado wanasema kwamba watu wanatenda kazi za Roho hivi wamepagawa na pepo ama ni kazi za shetani.
They spread false rumors to disturb and disrupt the works.
Wanaeneza habari mbaya za kusumbua na kuharibu kazi za Roho Mtakatifu.
In the Bible, when Jesus performed his powerful works, those with goodness did not dare to oppose God in such a way.
Kwenye Biblia, wakati Yesu alitenda miujiza hizi, watu waliokuwa na wema hawakudhubutu kupinga Mungu kwa njia kama hiyo.
The work of God's power, which cannot be done by man, took place.
Kazi za nguvu za Mungu ambazo hazitendeki kwa binadamu zilitendeka.
The blind come to see.
Kipofu aliona, na kwa kuona vile watu walitukuza Mungu na wakakiri kwamba huyu ametoka kwa Mungu.
Seeing this, people gave glory to God and confessed this man who did it was from God. They acknowledged that it was done by God's power, gave glory to God, and thanked God for having compassion on them.
Walitambua kwamba yametendeka kwa nguvu za Mungu na wakatukuza Mungu na wakashukuru Mungu kuwahurumia.
When they see works of the Holy Spirit, those with goodness of conscience cannot speak any blasphemy for fear of the living God.
Walipoona kazi za Roho Mtakatifu, watu walio na dhamiri njema hawawezi kunena kinyume wakimcha Mungu.
Evil spirits do not have the power to heal sicknesses or infirmities of people, but even if they did, they would never drive out demons or heal the sick, because by doing so, they would be giving glory to God.
Na hata roho wachafu hawana nguvu za kuponya magonjwa ama maradhi ya watu, na hata kama wako na nguvu hawawezi kufukuza mapepo ama kuponya wagonjwa, kwa sababu wakifanya vile watakuwa wanatukuza Mungu.
If the blind comes to see and mute to speak, and when signs and wonders of God take place, don't we give glory to God in the name of Jesus Christ?
Kama kipofu ataona, bubu aongee, na miujiza na ishara za Mungu zitendeke, si itakuwa ni kutukuza Mungu kwa jina la Kristo Yesu?
How can this be Satan's work?
Na hiyo itakuwaje kazi ya shetani?
The disruption of the works of any servant of God who performs God's power and is guaranteed by God is the same.
Kusumbua kazi za mtumishi yeyote wa Mungu ambaye anaonyesha nguvu za Mungu, amehakikishwa na Mungu, ni vile vile.
It is to deny a person who is guaranteed by God and to deny the works of the Holy Spirit taking place through him, so it is, after all, to stand against God.
Ni kama kukana mtu huyu amehakikishwa na Mungu na kukana kazi za Roho Mtakatifu zinazotendeka kupitia mtu kama huyu. Kwa hivyo mwisho mwisho ni kusimama kinyume na Mungu.
In second half of Exodus chapter 16, verse 8, people who escaped from Egypt complained against Moses and Aaron because they did not have food.
Kwenye sehemu ya pili ya Kutoka 16 mstari wa 8, watu walionusurika kutoka Misri walinungunika dhidi ya Musa na Haroni kwa sababu hawakupata chakula.
It says, "For the Lord hears your grumblings, which you grumble against him.
Inasema, kwa sababu Bwana amesikia manunguniko yenu dhidi yake, sisi ni nani?
And what are we?" God is referring to Moses and God himself.
Mungu hapa anarejelea Musa na Mungu mwenyewe.
Your grumblings are not against us, but against the Lord.
Manunguniko yenu si dhidi yetu, ni dhidi ya Bwana.
It means people's grumblings were not against Moses, but against God.
Inamaanisha manunguniko ya watu haikuwa dhidi ya Musa bali dhidi ya Mungu.
People actually grumbled against Moses.
Kwa kweli watu walinungunika dhidi ya Musa, lakini manunguniko dhidi ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa nguvu zake ni kama kunungunika dhidi ya Mungu mwenyewe.
But grumbling against a servant of God whom God is using with his power is to grumble against God himself. When the people of Israel did not want the prophet Samuel to rule over them and asked for a king, it says in 1 Samuel chapter 8, verse 7, And the Lord said to Samuel, "Listen to the voice of the people in regard to all that they say to you.
Wakati Waisraeli hawakutaka nabii Samueli awatawale, walimuuliza Mungu awape mfalme, na inasema kwenye Samueli wa kwanza 8:7, naye Bwana akamwambia Samueli, sikiliza yale yote watu wanakuambia, si wewe ambaye wanakukataa, bali wamenikataa mimi kuwa mfalme wao.
They have not rejected you, but they have rejected me from being king over them." Also, it was against Samuel, but actually against God.
Na tena ilikuwa dhidi ya Samueli, lakini kweli kweli ilikuwa dhidi ya Mungu.
God says they have rejected me from being king over them.
Mungu anasema wamenikataa mimi kuwa mfalme wao. Na tena kwenye Agano Jipya pia, watu walipojaribu kumdanganya Petro, ilikuwa ni kudanganya Roho Mtakatifu na kudanganya Mungu.
Also, in New Testament, when people tried to cheat Peter, it was to cheat the Holy Spirit and to lie before God.
Anania na Safira waliamua kuuza mali yao na watoe mbele za Mungu.
Ananias and Sapphira made up their mind to sell their land and give to God, but with their greed, they hid some of the amount of the money they received and pretended before Peter that they were giving all.
Lakini kwa tamaa yao walificha baadhi ya fedha na wakajifanya mbele za Petro ya kwamba wametoa kila kitu.
About this,
Kuhusu hii, Matendo 5:3-4 inasema, Petro akamuuliza Anania, mbona shetani ameujaza moyo wako?
Acts chapter 5, verses 3 to 4 says, But Peter said, "Ananias, why has Satan filled your heart?" What is Peter saying? He said it was the work of Satan to lie to the Holy Spirit.
Petro anasema nini? Ni kazi ya shetani ili kumdanganya Roho Mtakatifu. Petro hakusema tumenidanganya, umedanganya Roho Mtakatifu, ukaficha sehemu ya fedha ulizopata kutokana na kiwanja.
Peter didn't say, "You lied to me," but you lied to the Holy Spirit, and to keep back some of the price of the land. While it remained unsold, did it not remain your own?
Je, kabla hujauza hicho kiwanja si kilikuwa mali yako?
And after it was sold, was it not under your control?
Hata baada ya kukiuza fedha ulizopata si zilikuwa kwenye uwezo wako?
Why is it that you have conceived this deed in your heart?
Kwa nini basi umewaza hila hii moyoni mwako kufanya jambo hili?
You have not lied to man, but to God.
Wewe umemdanganya Mungu, si binadamu.
Ananias lied to Peter, but it was to cheat the Holy Spirit and God himself.
Alimdanganya Petro, lakini ilikuwa kumdanganya Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe. Kwa kusikiliza hilo, Anania na Safira wakaanguka na kufa.
Upon hearing this, Ananias and Sapphira fell and died. Sapphira also fell and died.
Safira pia alikufa.
Why does the Bible record this?
Biblia inanakili hii kwa nini?
It tells us that to cheat a servant of God with whom God remains is to cheat the Holy Spirit and lie to God.
Inatuelezea kwamba kudanganya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ako na yeye ni kama kudanganya Roho Mtakatifu na kudanganya Mungu. Watu ambao wanafanya hii hawataokolewa.
Those who do this won't be saved.
King James Version says they gave up the ghost, which means they were not saved.
King James Version inasema wamekata roho, yani hawataokolewa.
If they gave up their spirit, they would have been saved.
Kama wangeachilia roho zao wangeokolewa.
They fell into death without having a chance to repent.
Waliangukia mautini bila kuwa na fursa ya kutubu. Safira pia alikata roho.
Sapphira also gave up her ghost.
Mbona ikaandikwa hivi?
Why was this written? It tells us to cheat a servant of God, whom God guarantees, is to cheat the Holy Spirit and to lie to God.
Inatuambia kudanganya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemhakikisha ni kudanganya Roho Mtakatifu na kudanganya Mungu. Na kwa hivyo watu kama hawa hawawezi kuokolewa.
So these people won't be saved. Giving up ghost means they were not saved, while giving up the spirit means they were saved.
Kukata roho inamaanisha hawakuokolewa na kuachilia roho inamaanisha waliokolewa. Na wahimiza kwa jina la Bwana ya kwamba utakumbuka maneno haya, usije ukakufuru na kunena na kusimama kinyume na Mungu.
I urge you in the name of the Lord that you will remember these words, and that you will never blaspheme, speak against, or act against God. For your information, in some cases, people bring in demons themselves and drive them out again.
Ningependa nikujulishe, katika hali zingine watu hujiletea mapepo wenyewe na kujifukuzia mapepo.
This has nothing to do with the work of the Holy Spirit.
Hiyo haihusu kazi ya Roho Mtakatifu. Watu wengine husema kila kitu ni kazi ya mapepo.
Some say everything is the work of a demon. For example, if somebody has headache, they say your head is possessed by demon, and the sick person accepts it as a fact.
Kwa mfano, mtu akiwa na kichwa na muuma, wanasema kichwa na kuuma kwa sababu umepagawa na pepo. Na yule mgonjwa akikubali, na kwa njia kama hiyo, kama kweli atakubali kama pepo, basi pepo hakika ataingia mtu yule.
In this way, if the person truly accepts it as a demon, demons can actually go into that person.
Kulingana na sheria za ulimwengu wa roho, itatendeka kama vile umekiri.
According to the rules of the spiritual realm, it is done as you confess. But because this is not a case where the person is completely possessed by the demon, they are able to drive out the demon soon.
Lakini kwa sababu hii siyo hali hapa ambapo mtu amepagawa na pepo kabisa, wana uwezo wa kujifukuzia pepo wenyewe.
So some people experience demons coming in and going out frequently.
Na kwa hivyo watu wengine wanashuhudia mapepo wakiingia na kuwatoka mara kwa mara. Na hii ni kukubali na kufukuza mapepo kila wakati.
This is just accepting and driving out demons.
Haina uhusiano na kazi ya Roho Mtakatifu ati nimefukuza pepo.
It is not any work of the Holy Spirit. In situation of being God's children who have faith, demons cannot come into them easily.
Katika hali ya kuwa mtoto wa Mungu aliye na imani, pepo hawezi kumwingia mtu kwa urahisi.
Only when you give up your heart and thoughts, they can capture your heart and thoughts.
Ni pale tu utatoa moyo wako na mawazo yako, watashika moyo na mawazo yako.
By capturing thoughts, works of Satan will take place.
Kwa kushika mawazo yako, kazi ya shetani itatendeka.
If you give out your heart as well, demon will come into your heart and dwell.
Na kama utaachilia moyo wako vile vile, pepo ataingia ndani ya moyo wako na tadumu pale. Na hapo ndipo utapagawa na pepo kabisa.
This is when you are demon possessed.
Kwa sababu mioyo ya waumini ni hekalu ambamo Roho Mtakatifu anadumu, pepo wachafu hawawezi kuingia pale kama watakavyo.
Because the heart of the believers is the temple where the Holy Spirit dwells, dirty demons cannot come in there as they will. And if you accept the demon with your lips and call it in, it is not right in the sight of God.
Na kama utakubali pepo kwa mdomo wako na uiite mwenyewe, haiko sawa machoni pa Mungu.
Also, some people say bad words or hit somebody who is demon possessed while they try to drive out the demon.
Na vile vile watu wengine wanasema maneno mabaya na kupiga mtu ambaye amepagawa na pepo ati wanafukuza pepo.
It is also not right according to the truth, and it is not Holy Spirit's work either.
Pia si sawa kulingana na kweli, na hiyo si kazi ya Roho Mtakatifu pia.
Even though one is demon possessed, we have to treat that person kindly.
Hata kama mtu amepagawa na pepo, yafaa tuwachukulie kwa upole.
When we drive out demons by the power of the Holy Spirit, we can just command with a word, not with cursing or beating the person.
Tunapofukuza mapepo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunaamrisha tu kwa neno na imetosha tu, si kwa kulaani na kupiga yule mtu.
Our Lord God, God of hosts, created heavens and earth by His word.
Bwana Mungu, Mungu wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi kwa maneno tu.
We too should command with word.
Pia sisi pia yafaa tuamrishe kwa neno tu.
How did our Lord drive out demons?
Bwana wetu alifukuzaje mapepo?
He commanded, "You dirty demons, go away."
Aliamrisha tu, pepo mchafu ondoka.
He said, dirty demons, because demons dwell in dirty places.
Alisema pepo mchafu kwa sababu pepo hudumu pahali pachafu.
They go into people when their heart is dirty.
Wanaingia kwa watu ambao mioyo yao ni chafu. Kwa hivyo aliamrisha tu pepo mchafu ondoka.
So he just commanded, "You dirty demon, go away." He didn't say any bad words or anything.
Hakusema maneno mabaya mengine.
We can just command with words.
Tunaweza amrisha tu kwa maneno. Na ni vile vile kwa uponyaji pia.
It's the same in healing. We can just command and heal the sick person.
Tunaweza amrisha tu mtu aponywe. Na kwa sababu mapepo ni wachafu, wakati mwingine Yesu alisema pepo mchafu wakati alikuwa anawafukuza.
Since demons are dirty, sometimes Jesus said, "You dirty demon," when he drove them out. But Jesus, who is holy, did not say bad words against them.
Lakini Yesu ambaye ni mtakatifu hakusema maneno mabaya dhidi ya watu waliopagawa.
Also, even though you beat the person who is demon-possessed, the demon, which is a spiritual being, will never feel any pain or depart due to fear.
Na hata ukapiga mtu aliyepagawa na pepo, yule pepo ni kiumbe wa rohoni, hatasikia uchungu ati aondoke, ati juu ya woga.
There are some people like that in Korea.
Lakini kuna watu kama hao hapa Kenya.
With their fingers, they poke the eyes of the demon-possessed to drive out demons.
Kwa vidole vyao wanasokota na kudungadunga macho ya wale wamepagawa na pepo, ati wanafukuza pepo.
If you just have the authority to drive out demons,
Ukiwa na mamlaka ya kufukuza mapepo, pepo wataondoka kwa woga, kwa kuamrisha tu kwa jina la Yesu Kristo.
demons will go away with fear just by commanding them in the name of Jesus Christ. I hope you will discern between these things and not be deceived in any case.
Natumai mtatofautisha mambo haya vizuri, msidanganyike katika hali yoyote.
In some cases, demons do not go away even if you drive them away.
Katika hali zingine, mapepo hawaondoki hata ukawafukuza aje.
Yes, not all demons will go away.
Naam, si pepo wote wataondoka. Ni katika hali kama gani hizo?
What kind of case is it? I already explained to you in the sermon series of the world of evil spirits.
Nilishawaelezea katika mahubiri kuhusu ulimwengu wa giza, roho chafu.
When people blaspheme and stood against the Holy Spirit, and the demon Came into them, they don't go away, even if you command in the name of Jesus Christ.
Wakati watu ambao wamekufuru Roho Mtakatifu, na pepo amewaingia, pepo hatatoka hata ukaamrisha kwa jina la Yesu Kristo.
Also, if demons go into those who crucify the Lord all over again, or who willfully commit the sins leading to death, they don't go away.
Na tena kama pepo ameingia kwa watu ambao wamesulubisha Bwana tena na tena kwa kutenda dhambi kimakusudi, dhambi za mauti, pepo hawezi kuondoka wale watu. Kwa sababu gani?
Why is it?
Ni kwa sababu wale si watoto wa Mungu.
It's because they are not children of God. They are not children of light, but of the devil.
Hao si watoto wa nuru, ni watoto wa Ibilisi.
So the demons will not go out, even if you command in the name of Jesus Christ.
Ndio maana mapepo hawatawaondoka hata ukaamrisha kwa jina la Yesu Kristo.
That is the rules of the spiritual realm.
Na hiyo ndio sheria ya ulimwengu wa rohoni.
What should you do in that case then?
Basi yafaa ufanye nini katika hali kama hiyo?
In that case, the one who is demon possessed has no senses, but sometimes he has his own conscience.
Katika hali kama hiyo, yule aliyepagawa hana hisia zozote, lakini wakati mwingine wanakuwa na dhamiri yao kivyao.
He has to repent thoroughly, and his family members also have to fast and pray for him and repent thoroughly with true love.
Inabidi atubu kabisa, na familia yake pia wafunge na kumwombea na kutubu kabisa kwa upendo wa kweli.
After repenting thoroughly, when they receive prayer from powerful man, the demons will go away.
Baada ya kutubu kabisa, watakapopokea maombi ya mtumishi wa Mungu mwenye nguvu, pepo ataondoka.
Without repentance, they won't go away.
Bila toba, pepo hawezi ondoka. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, dhambi ya pili kati ya dhambi za mauti ni kumwaibisha mwana wa Mungu hadharani kwa kumsulubisha tena.
Dear brothers and sisters in Christ, the second sin among the sins that lead to death is to put the Son of God to open shame by crucifying him all over again. Hebrews chapter 6 verses 4 to 6 says, For in the case of those who have once been enlightened and have tasted of the heavenly gift and have been made partakers of the Holy Spirit and have tasted the good word of God and the powers of the age to come, and then have fallen away, it is impossible to renew them again to repentance, since they again crucify to themselves the Son of God and put him to open shame.
Waibrania 6:4-6 inasema, kwa kuwa ni vigumu kwa wale ambao wakati fulani walishapata nuru, ambao walishaonja kipawa cha mbinguni, ambao wamekwisha kushiriki katika Roho Mtakatifu, ambao wameonja uzuri wa neno la Mungu na nguvu za wakati ujao, kisha wakianguka, kuwarejesha tena katika toba ni vigumu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumwaibisha hadharani, nayo ikawa hasara kwao.
This is a case of a person who has received the Holy Spirit, knows that there is heaven and hell, and has heard and believed the word of truth, but leaves and disgraces God by falling away to the temptations of the world.
Hiyo ndiyo hali ya mtu ambaye alishapokea Roho Mtakatifu, anajua kuhusu mbinguni na jehanamu, ameshasikia na kuamini neno la kweli, lakini akaacha na kumwaibisha Mungu kwa kuangukia katika ushawishi wa dunia.
Even if one heard the gospel and began to attend the church, if he just had faith as knowledge and went to the world, he may have another chance to receive salvation.
Na hata kama mtu alishasikia Injili, akashiriki kanisa, kama alikuwa na imani tu ya juu juu na akarudi duniani, anaweza pata fursa ya kupokea wokovu tena.
So some people with just faith as knowledge leave the church and come back again.
Kwa hivyo kuna watu ambao wako na imani ya kiakili tu, wakiacha kanisa wanarudi tena.
But if people have received God's grace in the work of the Holy Spirit and then go back to the world, then they will receive works of Satan more greatly.
Lakini watu ambao washapokea neema ya Mungu kwa kazi ya Roho Mtakatifu wakarudi duniani, watapokea kazi ya shetani zaidi.
They will give out more evil than unbelievers, deny the grace that they received before, and even persecute the church and members.
Wataeneza uovu zaidi ya watu wasioamini, watakana neema waliopokea awali, na tena watatesa kanisa na washirika. Watu ambao wanamwaibisha Bwana hadharani hawawezi kupokea roho wa toba.
Those who put the Lord to open shame cannot receive the spirit of repentance, and because they cannot be forgiven, they will finally fall into death.
Ni kwa sababu hawezi kusamehewa, hatimaye wataangukia mautini.
It was the case of Judas Iscariot, who was one of Jesus' disciples.
Na ndio hali ya Juda Iskariota aliyekuwa mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu.
He accepted Jesus as a savior and was chosen as one of the 12 disciples.
Alikubali Yesu kama Mwokozi na aliteuliwa kati ya wanafunzi 12.
He witnessed the ministry of Jesus
Alishuhudia huduma ya Yesu karibu na Yesu kila wakati.
right by his side.
Alishuhudia Yesu akifufua Lazaro aliyekufa baada ya siku 4.
He witnessed Jesus reviving Lazarus, who had been dead for 4 days, calming down the wind and waves, opening the eyes of the blind and the ears of the deaf.
Alishuhudia Yesu akiweza kutuliza upepo na mawimbi. Yesu akifungua macho ya vipofu na masikio ya viziwi, lakini hatimaye alisaliti Bwana wake kwa kufuata manufaa yake, akamuuza Yesu kwa vipande vya fedha 30.
But finally he betrayed his master by following what was beneficial to him and handed Jesus over 30 silver coins.
Baada ya Yesu kukamatwa, Juda alisumbuka sana katika dhamira yake.
After Jesus was arrested, Judas had great qualms of conscience and tried to repent, but he could not gain the chance of repentance.
Akajaribu kutubu, lakini hakuweza kupokea fursa ya kutubu.
No matter how much pain he had in his heart, God did not accept his repentance, and finally, not being able to bear the pain, he committed suicide.
Haijalishi ni uchungu gani alikuwa nayo moyoni, Mungu hakukubali toba yake, na mwisho mwisho, kwa sababu hangevumilia uchungu wake, alijitia kitanzi. Mwisho, dhambi za mauti ni wakati unatenda dhambi kimakusudi hata baada ya kupokea maarifa ya kweli.
Lastly, the sin leading to death is when you deliberately commit sins after receiving the knowledge of the truth.
Waibrania 10:26 mpaka 27 inasema, tukiendelea kutenda dhambi kimakusudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto uwakao utakaowaangamiza adui za Mungu.
Hebrews chapter 10, verses 26 to 27 says, For if we go on sinning willfully after receiving the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins, but a certain terrifying expectation of judgment and the fury of a fire which will consume the adversaries. This is especially about those who know the truth and profess their faith, but intentionally practice lawlessness as forbidden by God.
Na hii sana sana inahusu watu ambao walijua kweli wakakiri imani, lakini kimakusudi wakatenda kinyume na sheria ambayo imekatazwa na Mungu.
Kuhusu watu kama hawa, Petro wa pili sura ya pili 21 22 nasema, ingelikuwa afadhali kwao kama wasingelijua kamwe njia ya haki kuliko kuijua kisha wakaiacha ile amri takatifu waliokabidhiwa.
About this kind of people, 2 Peter chapter 2 verses 21 to 22 says, For it be better for them not to have known the way of righteousness than having known it, to turn away from the holy commandment delivered to them.
Imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli isemayo, mbwa huyarudia matapiko yake mwenyewe, tena nguruwe aliyeoshwa hurudi kugaagaa matopeni.
It has happened to them according to the true proverb, a dog returns to its own vomit, and a sow after washing returns to wallowing in the mire.
Iwe wanajua ama hawajui, kwa njia yoyote hawawezi kuokolewa.
Whether they know or not, they won't be saved anyway. But those who commit sins knowing the truth will receive greater punishment.
Lakini watu wanatenda dhambi ilhali wanajua kweli watapokea adhabu kubwa zaidi.
I told you there are 4 levels in hell.
Niliwaambia kuna viwango vinne katika jehanamu, kuna vile vya adhabu za nzito na adhabu nyepesi.
There are relatively lighter and also heavier punishments. Those who commit sins knowing it will fall into deeper hell.
Watu wanatenda dhambi wakijua wataangukia katika jehanamu ndani.
Those who sin without knowing will go to first level in hell.
Watu wanatenda dhambi pasipo kujua wataingia ngazi ya kwanza ya jehanamu, na itakuwa afadhali hata kama hawatajua kweli.
It would rather be better not to know. It doesn't mean they will be saved only because they didn't know.
Haimaanishi kwamba utaokolewa juu haukujua kweli. Hapana, usikose kuelewa.
It has happened to them according to the true proverb, a dog returns to its own vomit, and a sow after washing returns to wallowing in the mire.
Imetukia kwao sawasawa na ile mithali isemayo, mbwa huyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa hurudi kugaagaa matopeni. Mungu anafananisha watu hawa na mbwa na nguruwe kwa sababu wanatubu, wanatenda dhambi, wanatubu, wanatenda dhambi.
God likens them with dogs and sows because they keep on sinning and repenting again and again. To go on sinning willfully is when you know you committed a sin, repented of it, but you still repeat the same sin again and again.
Kuendelea kutenda dhambi kimakusudi ni wakati unajua umetenda dhambi na unaitubu na tena bado unarudia dhambi ile ile tena na tena. Bwana wetu anasema watu kama hawa ni kama mbwa na nguruwe, na mbwa na nguruwe wataokolewa aje na kuingia ufalme wa mbinguni?
Our Lord said, these people are like dogs and sows, and how can dogs and sows be saved and enter the heavenly kingdom? David, king of Israel, once was tempted and committed the great sin of murder.
Daudi mfalme wa Israeli alishawishika mara moja akatenda dhambi kubwa ya uuaji.
But when a prophet came to him and pointed out his sin, he immediately repented and turned back.
Lakini wakati nabii alimtokezea na akamkosoa dhambi yake, mara moja alitubu na akageuka. Alikuwa amepanga njama ya kuua mtu asiye na hatia, lakini alipotubu kabisa mara moja wakati nabii alimkosoa.
He made a scheme to kill such an innocent man. But he repented immediately when a prophet pointed out his sin.
Na si kutubu tu kabisa, pia alinyenyekea alipopitia majaribio iliyosababishwa na dhambi yake.
He not only repented thoroughly, but also with humble mind passed the trials caused by his sin.
Kwa hivyo aliweza kutoa kabisa asili ya dhambi moyoni mwake, akabadilika kuwa mtu mkamilifu machoni pa Mungu.
So he could stuff the sinful nature in his heart and change into perfect man before God. Through that trial, David could become sanctified even more.
Kupitia jaribio hili, Daudi alitakasika kabisa zaidi.
So he didn't kill a man who cursed at him.
Na kwa hivyo hakuwa mtu ambaye alimlaani.
When his people wanted to kill that man, David stopped them.
Hata kama watu walimusihi amuue, Daudi aliwazuia. Na tena Daudi aliamrisha watumishi na majeshi wake wasiue mwanawe ambaye alikuwa ameenda kinyume na yeye na aliyejaribu kumuua.
Also, David ordered his subjects and commanders not to kill his son who rebelled against him and tried to kill him.
Inamaanisha kupitia jaribio hili Daudi alitakasika.
He became sanctified through this trial like this. But what about the case of Saul, who was the first king of Israel?
Na je, hali ya Sauli ambaye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli?
When he committed the sin of disobedience against God, Prophet Samuel pointed out his sin, but he did not repent in his heart.
Wakati alitenda dhambi ya kutotii dhidi ya Mungu, Nabii Samueli alimkosoa dhambi yake, lakini hakutubu moyoni mwake.
He said he had disobeyed, but it was not his fault, but he disobeyed his people.
Alisema alikosa kutii, lakini haikuwa makosa yake.
He tried to cover his fault and he only tried to keep his dignity before the people.
Alitii kwa sababu ya watu. Alijaribu kufunikia makosa yake, akajaribu tu kutunza heshima yake mbele za watu.
He only gave excuses.
Alitoa udhuru. Kwa sababu Sauli alitoa udhuru hivi na hakutubu moyoni mwake, aliendelea kutenda dhambi mbele za Mungu tena na tena.
Because Saul only gave excuses and did not repent in his heart, he committed sins before God again and again.
Na dhambi zake ziliongezeka ikawa ni ukuta mbele za Mungu, na akaachiliwa na Mungu kabisa.
His sins piled up as a wall against God, and he was forsaken by God completely.
Mungu akamwacha.
It is the same with today's believers.
Ni vile vile na waumini wa leo.
If you have faith and know the truth, the Holy Spirit will lament in you and let you realize if you have committed a sin.
Ukiwa na imani na unajua ukweli, Roho Mtakatifu atahuzunika ndani yako, atakusaidia utambue ya kwamba umetenda dhambi.
But some of you still disobey and commit sins in secret.
Lakini watu wengine bado wanakosa kutii, wanatenda dhambi kisiri. Kwa hivyo ukitubu, utageuka mara moja kabisa kutokana na dhambi, na kwa kawaida utaishi katika nuru ukizaa matunda mema.
So if you repent, you will turn away completely from sins, and naturally you will live in the light bearing good fruits. When you commit sins, you see and hear unrighteous things.
Unapotenda dhambi, unaona na kusikia mambo yasiyo ya haki, na kisha unafuatilia kutenda dhambi kwa matendo kutokana moyoni mwako.
Then commit sins in your heart, and finally it comes out as action. So if you have no willingness to commit sins again, you will not see or hear anything unrighteous in the first place.
Kwa hivyo kama hauna ile kutaka kutenda dhambi tena, hautasikia ama kuona chochote kibaya.
Actually, you have to cut off all the chances of seeing those things.
Na kwa kweli utafunga fursa zozote za vitu mbaya kukuingia.
But even after repenting, some people do not drive away temptations of sin, but see and hear unrighteous things to the point of finally committing sins in action.
Lakini hata baada ya kutubu, wengi wenyu hamufukuzi majaribio ya dhambi. Mnaendelea kuona na kusikia mambo yasiyo ya haki kwa kiwango ambacho hata mnatenda dhambi kwa matendo.
If you willfully commit sins in this way, God will forsake you.
Kama utatenda dhambi kimakusudi hivi, Mungu atakuacha. Kwa hivyo hautakuwa na uwezo wa kupokea roho wa toba.
So you will not be able to receive the spirit of repentance.
Na kwa hivyo Roho Mtakatifu hatimaye atazima ndani yako.
Then the Holy Spirit will finally be extinguished. I see some of you who say you repented, but are not healed of your diseases.
Naona wengi wenu munasema mmetubu lakini hamuponywi ugonjwa wenu.
But if you really repent and receive prayer, you will be healed of any disease.
Lakini kama kweli umetubu, utaponywa ukipokea maombi ugonjwa wowote.
I have seen so many people until now.
Nimeona watu wengi mpaka wa leo.
You always see those who testify that they were healed after they repented thoroughly.
Mnaona watu ambao wanashuhudia wameponywa baada ya kutubu kabisa.
But some people say they are not healed even after repenting.
Lakini watu wengine wanasema ati wametubu lakini hawajaponywa.
But there are two kinds in repenting.
Lakini kuna kutubu aina mbili hapa.
One was done when God gives you His grace, and the other is when you just shed your tears with your emotions.
Kuna moja ambayo inafanyika ambapo Mungu anakupa neema ya kutubu, lakini kuna ingine mtu anatoa tu machozi tu kwa hisia zake.
Without the grace of God, you are more emotional than other people,
Bila neema ya Mungu unakuwa na hisia tu zaidi ya watu wengine, na kwa hivyo unatoa tu machozi tu.
and you just shed your tears. Then you say you shed your tears, and with runny nose you repented.
Halafu unasema ati umetoa machozi na makamasi, ati umetubu.
But it was not true repentance with the grace of God.
Lakini si toba ya kweli ambayo imeambatana na neema ya Mungu.
Then I see those people commit sins again sometime later.
Na naona watu kama hawa wanatenda dhambi tena na tena, hata kama walilia machozi.
They commit sins again like dogs and sows.
Wanatenda dhambi kama mbwa na nguruwe.
It proves God did not receive any of their repentance.
Inathibitisha kwamba Mungu hapokei toba aina yoyote ovyo ovyo.
If you truly repent, you will never commit the same sin again.
Kama kweli utatubu, kweli hautatenda dhambi tena, ile ile dhambi.
Viewing audiences, even if you want to repent and receive forgiveness, it cannot be done just as you want.
Watazamaji wapendwa, hata kama unataka kutubu na kupokea msamaha, haiwezi kutendeka tu kama vile utakavyo.
You have to receive God's grace and His Spirit of repentance, and then God will accept your repentance and forgive you.
Inabidi upokee neema ya Mungu na roho wa toba, ndipo Mungu atakubali toba yako na akusamehe. Na kama hautatubu na hautabomoa ukuta wa dhambi kati yako na Mungu, kama vile Kutoka 32:33 nasema, Bwana akamjibu Musa, yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kutoka kwenye kitabu changu, ambayo ni kitabu cha uzima.
If you do not repent and do not demolish the wall of sin before God, as Exodus chapter 32 verse 33 says, and the Lord said to Moses, whoever has sinned against me, I will blot him out of my book, which is the book of life.
Basi inamaanisha jina lako litafutwa kwenye kitabu cha uzima hata kama ilishaandikwa.
Your name will be erased from the book of life, even if it is written in it. In Revelation also it says God will blot out your names if you commit sins and dirty your robe, namely if you commit sins without circumcising your heart.
Kwenye kitabu cha Ufunuo pia inasema Mungu atavuta majina yetu kama tutatenda dhambi na kuchafua mavazi yetu, yani kama tutatenda dhambi pasipo kutakasa mioyo yetu. Na tena kwenye Wathesalonike wa kwanza, Mungu anatuambia tuondoe aina yote ya maovu na tusizime Roho Mtakatifu.
Also, in 1 Thessalonians, God tells us to cast off all forms of evil and not to extinguish the Holy Spirit. There are many records in the Bible about erasing the names from the book of life.
Kuna rekodi mingi kwenye Biblia kuhusu majina kufutwa kwenye kitabu cha uzima.
But if you commit sins that lead to death, you cannot receive the grace to repent, and God will turn His face away from you, and you will only have to wait for the judgment.
Lakini ukatenda dhambi za mauti, hauwezi kupokea neema ya kutubu, na Mungu atakugeuzia uso wake mbali na wewe, na kwa hivyo utakuwa unangojea tu hukumu pekee. Na kuhimiza katika jina la Bwana ya kwamba hautawahi tenda dhambi hizi za mauti.
I urge you in the name of the Lord that you will not ever commit these sins that lead to death.
Na tena usiwazia kwamba ati juu nimesema vile uko na uhuru wa kutenda dhambi zisizo za mauti.
Also, you should not think you can commit sins that do not lead to death. If you build up walls of sin, even if they are small, you cannot receive the fullness of the Holy Spirit, and you are likely to be tempted by Satan.
Ukiendelea kuinua ukuta wa dhambi hata kama ni ndogo ndogo, hautapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, na kwa rahisi sana utashawishika na shetani.
It is in that way you may commit sins leading to death.
Na kwa njia kama hiyo utaweza kutenda dhambi za mauti hatimaye.
Or even if you barely receive salvation, it can only be shameful salvation.
Na hata kama utaokolewa kibahati tu, itakuwa ni wokovu wa aibu.
You have to wash these sins and go into sanctification, or you can go into good heavenly dwelling place even if you are saved.
Inabidi uoshe dhambi hizi zote uingie katika utakatifu, na hautaweza kuingia katika sehemu bora hata kama utaokolewa. Kwa hivyo yafaa tuendelee kuondoa dhambi zote, tuwe watakatifu, tukamilike kama watoto wa Mungu ambao wametakasika.
Therefore, we should keep on casting off sins and become holy and perfect children of God who are sanctified.
Na kwa hivyo watoto wa Mungu inabidi wang'ang'ane na dhambi kwa kiwango cha kumwaga damu, na kisha waondoe aina zote za uovu na kurejesha mfano waliopoteza wa Mungu.
Therefore, God's children have to struggle against all sins to the point of shedding blood and casting off all forms of evil to recover the lost image of God. If you recover the lost image of God, God begins to intervene in your life.
Na kama utarejesha mfano wa Mungu uliopoteza, Mungu ataingilia maishani mwako.
One deacon told me his story.
Deacon mmoja aliniambia hadithi yake.
A senior pastor, I was attending another church before.
Mchungaji, nilikuwa nashiriki kanisa moja kabla nikuje hapa, na wakati huo kila Jumapili nilikuwa nashiriki tu ibada tu, na nikimaliza ibada naenda kwenye picnic kama matembezi.
At that time, on Sundays, I just attended the service and went on a picnic and outings. But God did not punish him or anything.
Lakini Mungu hakuniadhibisha. Lakini baada ya kuja Manmin Church, alisikiliza neno la Mungu kuhusu Sabato na bado akavunja Sabato.
But after he came to Manmin Church, heard the word of God about Sabbath, and violated it, maybe he attended only morning service and went out on a picnic or something.
Pengine nawazia alishiriki baada ya asubuhi pekee na kisha akaenda kwenye picnic. Na baada ya pale akapata ajali.
Then he got into an accident. His mother was drowning, and they barely saved her.
Mamake akabebwa na maji ya mto na akaokolewa tu kibahati.
Right after that,
Na baada ya pale, baada ya tukio hili akatubu na akaahidi Mungu ya kwamba hatavunja Sabato tena.
he repented and promised God he wouldn't violate it again.
Na kisha baada ya pale hakuvunja Sabato.
Then he never violated the Sabbath, and it's the same with giving proper tithes.
Na vile vile na kutoa fungu la 10.
Hakuwa anatoa fungu la kumi kikamilifu, na kisha Mungu akaingilia maishani mwake akatubu na akaanza kutoa fungu la kumi kikamilifu.
He never used to give proper tithes. Then God began to intervene. He repented and he began to offer proper tithes. God intervenes when you do something wrong to lead you to the blessed way.
Mungu huingilia wakati unatenda jambo baya, ndio kwamba kuongoze kwenye njia ya baraka.
God's intervention is His love.
Kuingilia kwa Mungu ni upendo wa Mungu.
It also says in Hebrews
Inasema kwenye Waebrania ya kwamba
that we have to cast off sins to the point of shedding blood, but we don't.
inabidi tuondoe dhambi kwa kiwango cha kumwaga damu, lakini hatufanyi hivyo.
Then there is God's punishment.
Na kwa hivyo kunakuwa na adhabu ya Mungu.
Who does God punish then?
Na Mungu anaadhibisha nani?
He punishes his true children, his sons and daughters.
Anaadhibisha watoto wake wa kweli, wana na binti zake.
If God doesn't punish you, even if you commit sins, it means you are an illegitimate son.
Na kama Mungu hata kuadhibisha, hata kama unatenda dhambi, inamaanisha we ni mwanaharamu.
That's why God doesn't punish you.
Na ndio maana Mungu hakuadhibishi.
If you are loved by God, He will intervene in your life.
Kama kweli unapendwa na Mungu, Mungu ataingilia kati katika maisha yako unapotenda mbaya.
If you do anything wrong, He punishes you so that you can turn away immediately.
Unapotenda chochote mbaya, atakuadhibu ndio kwamba uweze kugeuka mara moja.
But at first, the punishment is light, because it's just to let you realize your sin.
Lakini mara ya kwanza adhabu itakuwa nyepesi kwa sababu ni kukutambua tu ya kwamba uko na dhambi.
But you don't listen.
Lakini usiposikiliza, unatenda dhambi tena na tena, kisha adhabu itakuwa nzito zaidi.
You commit the same sin again. Then, the punishment becomes a little bigger. If you still don't listen, even after third time, God turns His face away.
Usiposikiliza bado hata mara ya tatu, Mungu atageuza sura yake kwako.
Because you don't heed, even after 3 warnings, He turns His face away.
Na kwa sababu hausikilizi hata mara ya tatu umeonywa, atakugeuzia uso kabisa na hataingilia maisha yako hata ukavunja Sabato na ukose kutoa fungu la kumi.
Then He won't intervene in your life even if you violate the Sabbath or do not give proper tithes. He can only say you have nothing to do with me.
Atasema tu sina uhusiano na wewe.
You shouldn't get into this state.
Haifai ufike katika hali kama hii.
It's such great love of God if He intervenes in our life.
Ni upendo mkubwa wa Bwana Mungu kama ataingilia maisha yako.
There is much difference in parents according to whether or not they do something about their children's wrongdoings.
Kuna tofauti mkubwa kwa wazazi ambao mtoto akifanya makosa, kuna wale wananyamaza, kuna wale wanafanya kitu fulani.
If they don't love their children, even if their children do bad things, make bad friends and all other things, they will just ignore their children.
Na kama hawapendi watoto wao, hata mtoto akafanya mambo mabaya na kushika marafiki wabaya na mambo mengine, watapuuza tu.
It means there is no love between parents and children.
Inamaanisha hakuna upendo kati ya wazazi na watoto. Hebu nitamatishe ujumbe huu.
Let me conclude the message. Viewing audiences, in the beginning of our church, in dawn prayer time, God let me know beforehand that a particular member will fall.
Watazamaji wapendwa, mwanzoni mwa kanisa letu kwenye maombi alfajiri na mapema, Mungu alinijulisha mapema kuhusu mshirika fulani ataanguka.
At that time, we had only
Wakati huo tulikuwa na mamia tu ya washirika, si washirika wengi.
about hundreds of members, so God
Kwa hivyo Mungu alikuwa ananitabiria kuhusu ambacho kitatendekea washirika wetu.
foretold me what would happen to our members. At that time, he was leading a good life in faith, keeping the proper Sabbath and attending the Friday all-night services.
Na wakati huo mshirika huyu alikuwa anaishi maisha mazuri katika imani, akitunza Sabato vizuri, kushiriki ibada za mkesha kile Ijumaa.
But God told me that he would be tempted to believing that he would not have to keep the whole Sabbath.
Lakini Mungu aliniambia kwamba atashawishika na amini ya kwamba si lazima atunze Sabato.
Actually, he soon stopped attending church.
Na kwa kweli aliacha kwenda kanisani punde tu baada ya kupokea utabiri.
When our workers visited him and asked him why, he said that he had heard the sermon of another pastor, which had said it was okay to open his shop on Sundays, so he wanted to attend that church.
Na wakati wafanyikazi wetu walimtembelea wakamuuliza, mbona hukuji kanisani? Akasema amesikia mahubiri ya mchungaji mwingine ikisema kwamba ni sawa mtu afungue duka siku ya Jumapili, na kwa hivyo ndio maana akaenda kwa kanisa ya yule mchungaji.
He wants to earn money on Sunday and lead a comfortable Christian life.
Alitaka kupata pesa zaidi Jumapili na aishi maisha ya ustarehe hata kama ni maisha ya Ukristo.
He refused our pastors who wanted to visit him.
Akakataa wachungaji wetu ambao walimtembelea.
But is it only a word of particular pastor or taught only in particular church that it is mandatory for us to keep the proper Sabbath?
Lakini nauliza, ni neno tu la mchungaji mmoja tu ama mafundisho ya kanisa moja tu ya kwamba ati lazima utunze siku ya Sabato kabisa?
It is clearly the word of God, and it is a must if we want to gain eternal life.
Si ati ni kanisa tu yetu peke yake, ni neno la Mungu na ni lazima kama tutataka uzima wa milele.
Still, people are tempted by their desires.
Lakini bado watu wanashawishika kwa tamaa zao,
So they block their ears and forsake the way of life.
wanaziba masikio yao na kuacha njia ya uzima.
Some leaders of our church also left the church.
Kati ya viongozi wa kanisa letu kuna wengine walitoka kanisani.
What are they doing now?
Na ni nini wanafanya sasa?
They attend some other churches, but they open their shop on Sundays too.
Wanashiriki makanisa mengine, lakini wanafungua maduka Jumapili pia.
They don't come even if we invite them. Why?
Hawakuji hata tukiwakaribisha. Kwa sababu gani?
They want to open their shop and earn money on Sundays too.
Wanataka wafungue maduka na wapate pesa zaidi Jumapili pia.
You shouldn't listen to the words of man, but of God.
Haifai usikilize maneno ya watu binadamu, sikiliza maneno ya Mungu.
God's word
Maneno ya Mungu inatuambia kila wakati ya kwamba tutunze Sabato kikamilifu, si nusu nusu.
always tells us to keep the Sabbath properly, not only the half of it. He prohibits selling and buying.
Ametupiga marufuku kuuza na kununua.
The Bible certainly says it's the way of death.
Biblia imesema kwa uhakika na ni njia ya mauti.
They listen to the blind men who guide the blind and are going to the way of death.
Wanasikiliza vipofu ambao wanaongoza vipofu na kuelekea njia ya mauti.
But they like that church better because they can earn money on Sundays.
Lakini wanapenda kanisa kama ile zaidi juu wanaweza pata pesa Jumapili.
You shouldn't be deceived.
Haifai udanganyike.
We attend church and pray and work for God to receive salvation, and if we don't receive salvation, all is meaningless.
Tunashiriki kanisa na kuomba na kazi za Mungu zinatendeka tupokee wokovu. Tusipookolewa yote ni bure.
If I do not preach about sins, but only say receive blessings, then it is easier for me too.
Nisipohubiri kuhusu dhambi na niseme tu barikiwa, barikiwa, basi itakuwa kazi rahisi hata kwangu.
But if I do so, more of you will live just like the worldly people,
Lakini nikafanya vile, wengi wenyu mtaishi tu kama watu wa dunia, na wengi wenyu hamtapokea wokovu hata kurejea kwa Bwana.
and more of you will not receive salvation when the Lord comes back again. If I teach you, you can just keep the Sabbath as you want and lead a comfortable life.
Lakini nikawafunza tu ya kwamba mutunze Sabato kama vile mtakavyo, muishi tu kwa ustarehe. Kutakuwa na washirika wengi watajaza kanisa letu, kwa sababu hata miujiza na ishara za Mungu zinatendeka.
There will be countless members in this church since we have so many signs and wonders of God here. Nobody
Na hakuna mtu atatamani kutoka hii kanisa.
will leave this church.
Watu watakuwa wengi,
As they are brought to the church, there will be so many members.
na wakikaribishwa kanisani watakuwa wengi.
But because I teach you to live by the word and in the light, many feel hard and leave the church.
Lakini kwa sababu nawafunza muishi kwa neno na kwa nuru, wengi wanaona ni vigumu na wanatoka hii kanisa yetu.
Moreover, God's power and the evidence of the living God will not take place anymore in this church.
Na zaidi, nguvu za Mungu na thibitisho ya Mungu aishie haitatendeka zaidi hapa kanisani kama watu watajazwa tu watu hivi hivi.
The powerful works of God taking place in this church are the evidence that God is pleased with both the servant who proclaims the truth and with the church that practices the truth.
Kazi za nguvu za Mungu hutendeka hapa kanisani ni thibitisho kwamba Mungu anapendezwa na mtumishi ambaye anatangaza kweli na kanisa ambalo linatenda kweli.
But if I do not teach the truth properly, but become like a blind man guiding another blind man, God will not show his powerful works anymore.
Lakini nisipowafunza kweli ipasavyo, nitakuwa kama kipofu anaongoza vipofu, na Mungu hataonyesha nguvu zake zaidi.
Dear brothers and sisters, our Lord suffered such great and wretched pain on the cross to forgive our sins.
Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu alipitia uchungu mkubwa msalabani ndio kwamba tusamee dhambi zetu. Lakini haimaanishi kwamba nililipa gharama ya dhambi zenyu ndio kwamba mtende dhambi zaidi.
But it does not mean that I paid the price of your sins so that you can live in sins.
Haimaanishi hivyo. Bwana wetu anatusihi kwa bidii tuishi katika nuru, tuachane na dhambi chafu kwa nguvu za damu dhamana ya Yesu Kristo, na turejeshe mfano tuliopoteza wa Mungu.
Our Lord is earnestly appealing to us to live in the light, to do away with dirty sins by the power of His precious blood, and to recover the lost image of God.
Na si Agano la Kale pekee, hata kwenye Agano Jipya, Bwana wetu na wanafunzi wake na Mtume Paulo na Stefano na watu wengine wa Mungu walifunza watu waondoe dhambi zao.
Not only in the Old Testament, but also in the New Testament, our Lord and His disciples, the Apostle Paul, Stephen, and other men of God, all taught people to cast off sins. So, without the commands that tell us to throw away sins, very little will be left.
Kwa hivyo bila amri hizi ambazo zinatuambia tuondoe dhambi, ni wachache sana wataokolewa.
Cast off all forms of evil and live in the light, doing away with lawlessness.
Ondoa aina zote za uovu na uishi katika nuru, achana na yasiyo ya haki.
But there is no single verse that says we can be saved even if we commit sins.
Lakini hakuna mstari wowote ambao unasema ati mtu ataokolewa hata akitenda dhambi.
I often ask you to bring to me any verse in the Bible that says we can be saved even with committing sins.
Na mara mingi nimewauliza, ukapata mstari kama huo kwenye Biblia ambayo inasema ya kwamba utaokolewa hata ukatenda dhambi, nionyeshe mfano huo.
I told you I would give you a big prize, but nobody has brought to me any verse like that.
Nilishawaambia, mtu akanionyesha mstari kama huo, nitawapa zawadi kubwa, lakini hata hakuna mtu amenikujia.
Why? Because there is no verse like that.
Kwa sababu gani? Hakuna mstari kama huo.
But many times, the Bible says we cannot be saved committing sins.
Mara mingi kwenye Biblia inatuambia hatuwezi okolewa tukitenda dhambi.
It only says we have to cast them off.
Inasema tu inabidi tuziondoe hizo dhambi.
So which one would you choose?
Na we utachagua nini?
Would you choose just to lead a lukewarm Christian life?
Utachagua kuishi maisha vuguvugu katika Ukristo?
You should seek life even if it is difficult.
Yafaa utafute uzima hata kama ni vigumu, tafuta uzima.
If we truly know and believe in this love of the Lord, it is obvious that we live a holy life, having nothing to do with sins.
Na kama kweli tunajua na kuamini upendo wa Bwana wetu, basi ni kawaida tutaishi maisha matakatifu. Hatutakuwa na uhusiano wowote na dhambi zozote.
Also, if you love the Lord only and long for a better dwelling place in heaven, it will not be difficult to live by the truth.
Na tena, kama unapenda Bwana pekee na unatamani makao bora zaidi kule mbinguni, haitakuwa vigumu kuishi katika kweli.
Rather, you will be filled with joy and happiness.
Badala yake utajazwa na furaha.
I hope you will unite with the Lord with faith and dwell in the light completely.
Natumai utaungana na Bwana kwa imani na udumu katika nuru kikamilifu.
Therefore, I pray in the name of the Lord that you will finish your preparation as a bride and prepare your oil of the fullness of the Holy Spirit, so that you will be able to receive the Lord our bridegroom with joy.
Kwa hivyo naomba katika jina la Bwana ya kwamba utamaliza matayarisho yako kama biharusi na utayarishe mafuta ya kutosha kwa ujazo wa Roho Mtakatifu ili uwe na uwezo wa kumpokea Bwana harusi wetu kwa furaha.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
안수하여 주옵소서. 시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorched by the fire of the Holy Spirit, and cleansed with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells manifest the most high part of creation.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병 균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치 난치병들과 풍토병 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은 뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well. May the blind receive sight.
소경은 눈을 뜨며 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지어다.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits, be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened.
빛이여 임하라.
Darkness go away. May the light come.
아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천국의 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동과 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit. Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.